Kumbuka kwamba leo ni siku ya soko kule Garissa ambapo watu hujitokeza kwa wingi kwenda kununua ng'ombe, lakini inasemekana kwamba hivi ukienda sokoni hivi sasa wanyama ni wa kuhesabu. Wafugaji hawapeleki wanyama sokoni, sijui ni kwa nini.
Kwa hivyo ni kwamba watu wanatafuta njia mbadala.
Inaweza kuwa labda pengine kwa sababu ya hali ya ukame labda imeweza kuathiri wanyama wale, ama labda pengine bei ndio ambao haiwaridhishi, lakini ukweli wa mambo tuweze kuelekea moja kwa moja kwa mwenzetu Faisal Abdurrahman aweze kutueleza ni kwa nini hivi sasa soko siku kama ya leo muhimu sana kwa wafugaji, hamna wafugaji wanaopeleka wanyama katika soko hilo.
Naam, shukran sana Rashid, ulivyosema hali ya ukame umekithiri zaidi katika eneo hili la kaskazini mashariki, hasa kaunti ya Garissa. Kumbuka Rashid, tuliweza kuangazia taarifa hizi za ukame kwa mara nyingi, lakini kwa eneo hili la kaskazini mashariki hali hii sahihi kufikia sasa hali wakazi wanasema kuwa hali hii inazidi kuwa kithiri, si kwa mifugo pekee bali kwa maisha yao wenyewe, maana wale ambao wanaishi msitu na wengi wa wakaazi wa eneo hili ni wafugaji wa kuhamahama na kupata maji wanasema imekuwa ni taabu kwao. Siku hii ya leo ni siku muhimu katika kaunti ya Garissa. Siku inakuanga ni siku ya soko, ng'ombe ambazo zinasafirishwa kuelekea Nairobi, Mombasa, Lamu hadi nchi jirani ya Somalia huletwa katika soko hili la Garissa. Takriban ng'ombe 20,000 na zaidi ndo zilikuwa zikifika katika soko hili kila siku ya soko katika eneo hili la kaunti ya Garissa, lakini kwa siku ya leo zaidi ya mifugo 200 zimeweza kufika katika eneo. Idadi ya watu imepungua, idadi ya magari ambao zinasafirisha ng'ombe hizi kupeleka hasa kaunti ya Garissa, kaunti ya Nairobi, Lamu na Mombasa pia imepungua. Nitaweza tu kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara katika soko hili la kaunti ya Garissa, watu waweze kutuambia tu jinsi wanavyohisi na jinsi hali hii inawaathiri kabisa maishani mwao. Utuambie tu majina yako na utuambie tu siku hii ya leo ni siku muhimu kwa kaunti ya Garissa. Ilikuwa ni siku ya soko ambao ng'ombe zaidi ya 20,000 ilikuwa ikifika katika soko hili. Ni nini hasa kinaendelea? Majina yako tuambie.
Kwa jina mnaitwa Ahmed Ali. Mimi ni mwenyeji hapa Garissa. Hali ya ukame imezidi, kiangazi mambo ni mbaya sana. Soko hii hakuna ng'ombe, sisi ni wanunuzi, hakuna ng'ombe tunanunua. Hali imekuwa mbaya sana, na watu wameshavuka huko pale wanaweza pata malisho. Watu wetu wengi wameenda huko, na sisi na sensa ziko karibu, watu watakuja kuhesabiwa, sijui watu wa serikali itawafikia wapi wale ambao wamevuka mpaka. Mpaka sasa hii sisi hatuoni dalili yote ya serikali ambayo inaweza fanya kufikia wale ambao wamevuka barabara. Na sisi pia tunategemea hii soko, na soko siku hizi hakuna biashara, na shule zinafunguliwa, karo sijui tutapata wapi. Sasa lazima serikali iingilie ili iwasaidie watu ambao wameathirika na ukame.
Labda bei ya ng'ombe moja ilikuwa ikienda ngapi na sasa hii ni ngapi?
Sasa ng'ombe moja ilikuwa inaenda 10,000 hivi, sasa siku hizi hata hakuna mtu ananunua. Zimeenda watu hawataki. Wale watu walitoka kutoka juu siku hizi hata hawanunui. Zinakaa zingine zinarudishwa, zinaenda kwa pale pale ilitolewa. Sasa hali ni mbaya, hali si mzuri, hali si mzuri.
Labda nikizungumza tu na mwingine hapa, utuambie tu majina yako na najua ni wewe ni mtu wa soko hili, unahisi vipi?
Wallahi mimi naitwa kwa jina Salah Muhammad Gure, mkaaji ya Garissa. Wallahi nahisi vibaya sana kulingana na vile maisha zamani zilikuwa na vile maisha siku hizi zimebadilika, imebadilika mbaya mbovu kabisa, kwa sababu Garissa ilikuwa eneo kabisa ya kuleta ng'ombe kwa wingi, lakini mwaka huu zimekuwa chache kabisa. Ukiangalia, tazama sokoni vile iko, unaangalia ng'ombe zimetapakaa kiasi kidogo, mchanga za ng'ombe zimeingia hapo. Zamani zilikuwa golori karibu 50 zilikuwa zinasafirishwa kutoka hapa eneo hii ya Garissa kupeleka Nairobi, zilikuwa mob sana, zilikuwa gari 50 zilikuwa zinasafirishwa, lakini siku hizi inakaa kama gari 10 ambayo zinapelekwa. Hiyo yote huletwa hasara za ukosefu wa kiangazi ambayo imeingia Eneo hii ya Garissa. Hata sio mbande ya ng'ombe peke yake, hata mbuzi yenyewe kabisa. Unaangalia siku hizi mbuzi zinatapakaa hapa zinakufa. Sababu hata mbuzi moja unapata 1800, mbuzi ya 5,000. Kwa sababu hayo yote imeletwa maisha imeathiri kabisa ya ukame. Hata upande wa ngamia naye unaona ngamia hata hukuna, kwa sababu zamani zilikuwa inaletwa kwa wingi zaidi. Siku hizi ngamia yenyewe hakupatikana, imekuwa ni chache kabisa. Eneo ya kaunti ya Garissa mfugo zote zimehama zikienda upande wa Somalia kutafuta nyasi, mfugo kule zote zikihama. Hayo yote tatizo ni ukame imezidi kabisa brother.
Ningependa serikali ifanye.
Serikali ningehisi sana waangalie, kwa sababu waliweka upande wa kushoto, kwa sababu hii kaunti ya Garissa kuna governor ya Garissa, kuna senator na yote. Naona hizi yote maisha ambayo inadhiri Garissa hawakani ni kama hawashughuliki. Ukienda upande hii za malisho unaona ng'ombe zinakufa kwa barabarani, maji hawapati, nyasi hamna. Hata ile mtu ya kuchunga ng'ombe unaona yeye mwenyewe yuafa sababu ya hana kinywaji ya maji. Na ukiangalia wale wakaaji kule Kishagi naye watoto wenyewe wanadhirika kabisa, kila mama wanalia machozi, watoto unaona hata siku tatu hawajakula chakula chochote, kwa sababu kiangazi ndio imetapakaa kila mahali na hakuna watu ambao wanapata usaidizi kutoka kwao.
Naam, hawa tu ni wafanyabiashara ambao wanategemea maishani mwao soko hili la Garissa, Rashid, ambao labda angalau wapate tu kitu ya kupeleka nyumbani, na hivi leo wanalalamika, wanasema biashara imeenda chini. Ng'ombe moja ilikuwa ikienda kwa takriban 18,000 na zaidi, lakini kwa sasa wanasema bei imeshuka zaidi na unaweza pata na 5,000 na 4,000, na wengi ambao walikuwa wanakuja kununua ng'ombe hizi katika soko hili hata hawashughuliki kuja kununua, maana kuangalia ng'ombe hizi pia wamelemaa kabisa, maana ukame imewaathiri. Rashid, kukujuza tu katika kaunti ya Garissa kuna mto Tana, na juzi tuliangazia taarifa yetu kuwa inaonyesha dalili ya kukauka, na wataalamu wanasema kuwa endapo hakutanyesha mvua mwezi mbili ujao, hali itakuwa tete katika kaunti ya Garissa, maana mto huu ni mto ambao unasambaza maji katika kaunti ya Tana River na kaunti ya Garissa, na wengi wa wakaazi wa eneo hili hutegemea mto huu. Mabao ambao walikuwa wanaonyesha mnara mrefu kwa matumaini kwa wakaazi wa eneo hili pia zimeonyesha dalili za kukauka na zingine pia kukauka. Hali ni tete katika eneo hili. Tutaweza tu kulivalia njuga swala nzima na kujuza watazamaji wetu jinsi mambo yanavyokwenda katika eneo hili la kaskazini mashariki, hasa kaunti ya Garissa. Rashid, kutoka kwangu Faisal Abdurrahman, sina la ziada, narudisha studioni.